Usia wangu tu ni kutokusikiliza kelele za mbwa mwitu. Kazi yao kubwa huwa ni kubweka. Concentrate, focus, utaachieve destination yako iliyo njema. Lakini mama, ulinipa kazi, na kazi hiyo sio rahisi, ni ngumu. Ila nakuhakikishia mwezi huu wa 8 tunaenda kutoa mahari ya Diamond. Tulishakubaliana, nilishalizia kwa mke ambaye nimemuona mimi, sio wale wanaosema wao. Nilimuona nikampitisha. Kwa Asma umetufungulia njia, kaka yako anafuata.
Kwa jana nilikupa story kuhusiana na mwanamuziki Diamond anatamani sana katika sikukuu ya Eid ambayo inakuja awe katika ndoa. Na baada ya kutangaza hivyo, leo katika harusi ya dada yake Esma pamoja na Msizwa alikuwepo mkuu wa mkoa mstaafu katika mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, na alizungumza machache kuhusiana na Esma pamoja na Diamond, na amefunguka na kusema kwamba Diamond hivi karibuni ataoa na mwezi ujao atakwenda kutoa mahari, ila hajataka kumtaja mwanamke ambaye atamuoa Diamond ili watu waendelee kubaki na question mark na kujiuliza ni mwanamke gani ambaye Diamond anaelekea kumuoa. Kwa hivi karibuni kumekuwa na tetesi nyingi sana kuhusiana na mwanamke mpya wa Diamond, wengi wakihisi wanawake tofauti tofauti, na kuna wengine wakidai kwamba Diamond amerudiana na Wema Sepetu, kuna wengine wakisema kwamba Diamond amerudiana na Zari, kuna wengine wakisema kwamba Diamond kwa sasa hivi yupo katika mahusiano na Jihan Dimake, Miss Tanzania mwaka 2013. Imekuwa maneno mengi sana katika social media, lakini Paul Makonda leo ametangaza kwamba mwezi ujao Diamond anaelekea kutoa mahari, na kama kuna mwanamke ambaye amekaa anasubiriwa kuolewa na Diamond, wote tutamfahamu na tutajua ni mwanamke gani ambaye anaolewa na Diamond hivi karibuni.